Tuko salama? Jumapili asubuhi tulikuwa tukijifunza mahali ya bali ya kuketi mahali pasiri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaongea mambo mengi tu, tukaona kuna wakati kuna mambo mengi yanahitaji mtu aketi mahala pasiri na Mungu, azungumze na Mungu kwa siri na Mungu atamjaza. Maana anasema aketie mahali pasiri pake Mwenyezi Mungu, huyo atakaa katika uvuli wake. Na tukaangalia jinsi tulivyoangalia na tukaishia pale tulipoishia. Siku ya leo, wale mnaoandika, tunataka tujifunze kwa habari ya uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tujifunze kwa habari ya nini? Uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uchungu. Uchungu ni ile hali ya mateso ya ndani ya moyo wa mtu na kuumia moyo kwa sababu ya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa tulipo kuna watu wana uchungu tena mwingi. Kuna watu wana uchungu wamedhulumiwa. Kuna watu wana uchungu kwa sababu wameona wengine wanaendelea. Kuna watu wana uchungu kwa sababu ya familia zao zinawasumbua, wana maumivu makali ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo uchungu uko wa aina nyingi. Wapo walio na uchungu ambao hawataki kuona wengine wakifanyaje, wakifanikiwa. Kuna wengine wana uchungu kwa sababu kuna watu fulani waliwaudhi. Huo uchungu wamekaa nao miaka nenda rudi, siku zinaenda, mioyo yao imejaa uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia sura ya 4 mstari wa kwanza tunaangalia uchungu kwanza wa watu wasiopenda kuona watu wakifaulu. Nehemia sura ya 4 mstari wa kwanza nasoma hivi: Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukijenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia maboma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watafufua mawe, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifuu, nayo yatatengenezwa kwa moto? Mstari wa 3. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha, angebomoa ukuta wao wa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni uchungu wa kwanza ambao hata wewe inawezekana ukawa nao. Hawa watu walikuwa wakijenga ukuta, lakini Biblia inasema kuanzia huo mstari wa kwanza unasema wakaghadhabika, wakaingiwa na uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana uchungu tu sababu jirani amenunua pikipiki, sasa yeye amekuwa hivyo. Kuna watu wana uchungu mwingi unawasumbua kwa sababu Anaona watoto wa fulani wako hivi. Kuna watu wana uchungu tu, uchungu ambao ni uchungu wa kawaida ambao uko ndani ya mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ana uchungu hapo? Eh? Kuna mtu ana uchungu moyoni? Nauliza, kuna mtu ana uchungu? Wote hakuna wenye uchungu. Wengine hawalali, familia zimewasumbua, hawaongei na wanaishi pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Wanacheka lakini wanacheka kinafiki. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16 twende mpaka wa 19. Biblia inasema, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa uchungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala. Mstari wa 17 unasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikasema usiale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Mstari wa 18, michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Mstari wa 19, kwa jasho la uso wako utakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imezungumza kwa habari za uchungu na imeweka wazi ya kuwa maisha tunayoyaishi, ili ufanikiwe lazima uwe na uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwanza inasema mwanamke, nafikiri wamama mlienda kwenye semina, mnajua mlioenda, wale hamkwenda ni shauri yenu. Biblia inasema ya kuwa kwamba wewe mwanamke, mume wako atakutawala. Tunaelewana vizuri hapo? Tunaelewana? Kuna watu wanaotawala waume zao. Mwanamke amemwachia mwanaume ndio anafua. Mwanaume amekuwa kama bogas, hana sauti kwa watu, sababu lazima aoshe vyombo ndio aende senta, na akichelewa lazima atoe maelezo kama mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyie mtazaa kwa uchungu, lakini mume wako atakutawala, kwa maana atakuwa na sauti kwenye mji, atazungumza kama mwanaume. Lakini wengine wamewanyamazisha waume zao. Sasa wa wanaume ndio wanaopika. Unaionaje? Mwanaume ndio anafagia uvunguni, mwanaume ndio anatafuta hela. Mwanaume akichelewa ndio anajieleza kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akamaliza akasema, kuanzia leo wewe mwanaume, kwa sababu umeisikiliza sauti ya mke wako, utakula kwa uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu linalia kwenye uchumi kwa sababu hawataki kula kwa uchungu. Mpendwa analia, anataka aombewe, sababu amesahau ya kuwa kwamba kwa jasho lake ndio atakula. Kwa hiyo unakuta mtu amekaa ametulia, kama hana kazi, kijana amelala. Baba yupo, chakula kipo, Mahindi yapo na namna yoyote, yaani ametulia, na relax, haangalii mbele. Lakini Biblia inasema kwa uchungu ndipo utakapopata nini? Mazao ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 17 huo mstari wa 17 unasema, Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mkeo, mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuzuia, nikasema, akasema usiale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote za maisha ya mwanadamu. Kuna watu wanasema Kalvari aliisha. Sasa Kalvari alipoisha, tukaondolewa kwenye hii laana ya uchungu. Kwa hiyo mbona kama hiyo laana ya uchungu iliondolewa, mbona wamama bado wanazaa kwa uchungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni ajabu kuona mtu hana uchungu na hela zake, yaani mtu hana uchungu na mali zake, mtu hana uchungu kabisa na huduma yake, mtu hana uchungu na familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Yuko tu anaamka, yaani yeye yuko tu ni sawa, hana uchungu, pesa zinapotea, hana uchungu, miradi inaharibika, hana uchungu kabisa. Lakini Biblia inasema ya kwamba kwa uchungu ndipo utakula nini? Mazao ya ardhi. Hapo kuna mambo mawili. Mstari wa 19 unasema utakula kwa jasho lako. Bwana Yesu asifiwe. Oh, sasa kama ni jasho, wengine mbona wameajiriwa hawatoki jasho? Nani alikwambia aliyeajiriwa hatoki jasho? Hata aliyeajiriwa kuna wakati kazi inamtoa jasho, hata kama amekaa kwenye kompyuta, hata kama anapiga mahesabu, kuna wakati anatoka jasho. Tena bosi akimchachamalia, unaweza ukatamani hata kazi yako ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa la Mungu linatakiwa kujituma. Maombi ni sehemu nyingine, lakini kazi ni sehemu nyingine. Haijalishi utafanya kazi yenye manyanyaso ama unasumbuliwa, lakini kinachotakiwa ujue kwamba kwenye uchungu, si ndio kwenye mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu amesema utakuwa na uchungu. Uchungu ni maumivu ya ndani kwa ajili ya jambo fulani. Kwa hiyo utavumilia, sio tu kidogo umekutana na bosi, mmefarakana kidogo, na wewe umesimama sasa unamnyoshea kidole, unataka umpige, unataka uondoke, kazi hii ni ngumu, siwezi nikalala kwenye baridi, siwezi nikalala nimevaa viatu. Huwezi ukalala umevaa viatu kwa namna gani? Biblia inasema utakula kwa uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na sasa ina maana hatutakiwi kuajiriwa. Hata kama ukiajiriwa bado utakula kwa uchungu, kwa sababu utaamka asubuhi, kazi itabidi labda uwahi kazini. Ukichelewa kazini utatukanwa, ukifanya kitu chochote kile ambacho kiko kinyume kitakusababishia shida. Kwa hiyo katika kitabu hicho cha Mwanzo tunakuta mambo hayo ya kuwa kwamba tutakula kwa uchungu na tutafanya kazi kwa uchungu na tutakula kwa jasho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze na mtu aliye na uchungu. Uchungu umewekwa ili uwe na maumivu, ili ukutoe sehemu kukupeleka sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 17. Mtu anaweza akanisomea hapo. Samueli wa kwanza sura yake ya 10 mstari wa 17.
Tutasoma, tutaanzia mstari sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 17. Samueli wa kwanza, mtu anaweza akanisomea hapo.
Samueli wa kwanza 10 mstari wa 10 nasema, basi walipofika Gibea, tazama kikosi cha manabii wakakutana naye.
Ndiyo, ndiyo.
Kisha Roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao.
Samueli wa kwanza
Mstari wa 10
sura ya kwanza mstari wa 10.
nasema, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Bwana akalia sana.
Ndiyo, ndiyo.
Mstari wa 11, akaweka nadhiri akisema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yangu, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Mstari wa 12, ikawa hapo alipokudumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kichwa chake. 13, Basi Hana alipokuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kana anena, sauti yake isisikiwe. Na kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Mstari wa 14, Ndipo Eli akamwambia, Je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yake. Mstari wa 15, Hana akajibu akisema, Hasha, Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywi divai wala kileo, ila nimemiminiwa roho yangu mbele za Bwana. Mstari wa 16, akamdhania mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. 17, Ndipo Eli akajibu akisema, enenda kwa amani, Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naye huyo mwanamke alikuwa na nini? Kujibu basi. Hili ni somo la asubuhi, mimi sihubiri. Alikuwa na nini?
Chungu.
Wa? Alikuwa na uchungu wa nini? Hii story tunaijua sana. Alikuwa na uchungu moyoni, alikuwa hajawahi kupata uchungu wake ukampa spidi ya kufanya mambo kwa nguvu, mpaka akafikia hatua akaomba mpaka akashindwa kuomba, mpaka midomo yake ikaonekana tu yaani sasa anaomba moyoni. Kwa sababu gani? Alikuwa na uchungu. Huo mstari wa mwisho wa 17 unasema hivi: ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Bwana Yesu asifiwe. Hakufanikiwa Hana kupata mtoto kilele mama, bali alikuwa na uchungu ambao kanisa la Mungu linatakiwa liwe na uchungu, ambao wanafunzi wanatakiwa wawe na uchungu, waangalie maisha ya nyumbani kwao, waangalie ni gharama ngapi zinatumiwa na wazazi, ni fedha kiasi gani ambazo wazazi wanazitumia kwa ajili yao, na wao wanafanya nini huko shuleni. Maana wanafunzi hawajapelekwa shuleni kwenda kucheza muziki ama kwenda kufanya nini. Ni haja ya moyo, ni uchungu wa mzazi kwamba na mimi nikipata angalau mwalimu ama na mimi nikipata angalau askari, ili nitakapozeeka huyu mtu anisaidie. Watu wameenda shuleni hawana uchungu na shule, ni kukata waya na kurudi nyumbani kunywa chai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ukikosa uchungu, hutathamini vitu vyako, kwa sababu utakuwa unaona kwani shida ni nini? Mtu anakuja kwako anachukua vitu vyako eti kwa sababu ni mdogo wako, unasema tu huyu naye mdogo wangu ni nini? Sawa. Anakuja kwako anakuibia, unasema sasa mdogo wangu ni nini? Sasa ukikaa namna hiyo, hauna uchungu ndani, mambo yanaharibika. Ndio maana unaona hata huduma zinaharibika, watu hawana uchungu na huduma. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimeshangaa Nicholas ndio alikuwa anadeki madhabahuni, kwani wakina mama wameenda? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wana uchungu na kazi ya Mungu hapa kweli? Kama madhabahuni tu ambapo hapamalizi hata jagi la maji, hata binti mmoja, hata mwanamke mmoja msichana kuja mahali hapa akafanya usafi ya Mungu. Mwalimu wa Sunday school kijana mvulana ndio anafanya kazi za wamama. Hebu niambie hapo, mafanikio ya kihuduma yanatoka wapi? Yanatoka wapi? Hatuna uchungu na kazi ya Mungu, hatutoi zaka, hatutoi matoleo. Yani kazi ya Mungu inadumaa. Hii kazi ya Mungu inahitaji pesa nyingi, lakini watu hawana uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunajaribu kuongea kila leo, jamani, saidieni basi mbeba maono aliyejaribu kutupambia madhabahu, msaidie. Mtu ana uchungu, nafikia na anaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Anaongea nini? Sipako sawa, hapajawa sawa inapotakiwa. Lazima tuwe na uchungu. Tukiwa na uchungu, hivi vyote tunavyovihitaji, kama ni spika, kama ni keyboard, kila kitu kitakuja, kwa sababu tutakuwa na maumivu ya ndani kuhakikisha tunapata hicho kitu. Sijui nimeelewana vizuri, lakini watu hawana uchungu, na Biblia imesema kwa uchungu ndipo utakapokula mazao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wanatakiwa wawe na uchungu. Vijana mnatakiwa muwe na uchungu. Unaona kijana mwenzio anavaa vizuri, anapendeza, anakuwa na maendeleo, wewe upo tu kama ni jitu jitu tu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na uchungu. Ukiwa na uchungu utafanya kazi yoyote ile kwa kuvumilia, ili tu wewe lengo lako upate nini? Pesa. Mimi sitarudi kwa mzee wa kanisa, kumbe anahubiri hubiri pale tukiwa kazini anatupeleka. Mimi ukiwa kazini nakupeleka kweli kweli, sababu nina uchungu na maisha. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukafika eti kazi ni ya mpendwa. Sasa unaweka earphone unaanza kula muziki, mimi nimekuangalia, mimi nitakupeleka speed. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kukupeleka kwangu spidi ama kukusababishia machungu na kuniona kama mimi na kunyanyasa ndani ya kazi, hivyo ndio nakutafutia daraja la wewe kusonga mbele, maana utakuwa na hasira, mtazamo wako utabadilika, utaanza kuangalia nini cha kufanya kingine ambacho kina manufaa kuliko hiki unachokifanya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa uchungu mtafanya nini? Mtakula mazao ya nchi, na kwa jasho mtakula chakula. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi mbona huwa ninakula? Unakula nini? Mimi huwa ninakula, unaiba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakula na shiba. Unatokaga jasho kuvifanyia hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wathesalonike wa pili sura ya 3 na mstari wa 8. Wathesalonike wa pili sura ya 8 mstari, sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 11. Nikiwa naenda haraka haraka. Wathesalonike wa pili Sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 11. Unasema hivi: wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Mstari wa 9, kwa si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate. Mstari wa 10 unasema, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwako kwenu tuliwaagiza neno hili ya kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatukula chakula cha mtu yeyote bure, lakini tumesikia wako watu kwenu, wao ni kuvizia. Akiona hapa wamemzoea, anamkia kunywa chai kwingine. Akiona kule kwingine wamemzoea, anamkia kwingine. Stori zake ni zile zile. Mnaonaje? Mnaonaje? Mnaonaje mpira wa jana? Si mpira umemleta, ni msosi mvivu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ajishughulishe na afanye kazi. Huyo mtu wa namna hiyo, ukiona ni rafiki yako, huyo mdoeaji huyo, toa nguo zote afue kwanza ndio ale. Bwana Yesu asifiwe. Na unampigisha pale story, unajua umenikuta na kazi kidogo, leta yale mashuka yaliyoshindikana. Biblia inasema lazima kila mtu awe na nini? Na shughuli yake, afanye shughuli yake. Kutembeleana ni sehemu nyingine, lakini Biblia inasema katika Wathesalonike wengine wanalandalanda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wathesalonike hiyo inasema wanapita huku na huku wakitafuta nini? Chakula. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mvivu. Tumefanya kazi na watu wavivu, hana wa kumpa hela, hana kazi anayofanya. Akifanya kazi leo, kesho harudi. Ah, mimi siwezi nikabeba mawe. Sasa nani ayabebe? Bwana Yesu asifiwe. Inasema wala hatukula chakula cha mtu yeyote bure. Bwana Yesu asifiwe. Bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana. Na inasema hapo mstari wa 10, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwa kwenu tuliwaagiza neno hili ya kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile. Hata nyumbani kama hataki kufanya kazi, iwe linakula ukoko, nani amfanyie kazi? Sisi tupalilie, wewe unakuja unakula tena, ndio mlalamikaji, oh, mchuzi ni mdogo. Mchuzi ni mdogo, tafuta pesa ununue mchuzi huo mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi anasema basi, mstari wa 12, basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mdoo yake andika, itakusaidia, utapunguza kupewa kazi kubwa kubwa kwenye miji za watu sababu ya kulandalanda. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wapendwa wana roho mbaya, ukishaenda kwao lazima wakupe nguo, si unataka msosi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nasikia nifike mwisho, na nilitaka tu kutoa angalizo kwa sababu ya uchungu ambao uliwekwa kutafuta kwa uchungu. Thamini mali yako, uwe na uchungu na mali yako. Thamini huduma yako, uwe na uchungu na huduma yako.
Nini kile ulichopewa na Mungu kukifanya. Kama ni kazi ya mtu ifanye kwa uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Uhakikishe unakuwa na faida kwenye hiyo kazi, sio hasara. Maana kuna wengine wanaingia kwenye kazi za watu wanaleta hasara, hana uchungu na kazi. Kama ni mazao yanaharibika, kama ni duka, yeye ndio ameshajifanya la kwake, kila siku anaondoka na 1,000 ya watu, anaenda nayo nyumbani, analeta hasara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akina mama pia wanastahili kufanya kazi, wakina baba pia wanastahili kufanya nini? Kazi. Wale mliobahatika kwenda, najua mlienda kule kwenye semina, na wale hamkwenda ni shauri lenu, kwa sababu inawezekana mlikuwa nyinyi mmejijua. Katika kitabu cha Tito kinasema vivyo hivyo wanawake wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema. Mstari wa 4, ili wawatie wanawake vijana akili, wapende waume zao na kupenda watoto wao. Mstari wa 5, na kuwa wenye kiasi, kuwa wasafi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume wao zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wazee, muwafundishe hao mabinti walioolewa sasa waache kutangatanga, wafanye kazi nyumbani, wafanye kazi wapi? Nyumbani. Wafanye kazi nyumbani mwao. Tunakupigia hodi, unaanza kusukuma mavi ya mtoto uvunguni saa 6, hujadeki nyumba yako. Umeolewa wewe kweli? Mavi ya mtoto amekuja usiku, unayatoa saa 6 za mchana. Mifupa ya samaki ulikula saa 2 usiku, hujasafisha meza. Bwana Yesu asifiwe. Wawafundishe hao mabinti wawe na usafi, watulie, wawapende waume zao na kuwaheshimu. Hata kama mume wako ni masikini, huyo ni mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Kulandalanda ndio kunasababisha mtu cha kubindi, yaani hujatandika kitanda, hujaosha vyombo, huko kwa jirani unaongea, unatafuta kwa nini? Tukipiga hodi ndio unaanza hodi, uitiki, kumbe unafagia kwanza ndio tuingie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kazi ni kitu cha muhimu. Uchungu, kuwa na uchungu na familia yako, lazima uwe msafi, uwe na viwango vya kifamilia, uwe kama mtu aliyejenga familia yenye agano. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume hivyo hivyo, Biblia inasema asiyewatunza walio wake ni mbaya kuliko asiyeamini. Maana wako na wanaume wengine vichwa havimo, yuko tayari kusaidia watu, lakini familia yake inafanyaje? Inateseka. Kwa hiyo tuwe na uchungu na huduma, tuwe na uchungu, tutaomba kwa uchungu, tutafanya kazi kwa uchungu, tutakayokuwa tunafanya tutakuwa tunaona bado hatujafanya kama inavyotakiwa kufanya, kwa sababu tutakuwa na uchungu wa kuhitaji kufikia level fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uchungu nilionao juu ya huduma ya Mungu, natamani yaani huo uchungu ningeambukiza mtu tungefika mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hatuna tu uchungu. Nawaambia hivi, hatuna uchungu. Hatuna uchungu na huduma ya Mungu, tusidanganyane. Tukiwa na uchungu na huduma ya Mungu, hapa kila mtu anaweza akatoa 1,000 1,000, Jumapili tunanunua keyboard. Nani anakataa kwamba hatuwezi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa hawezi kupata 1,000 kwa miezi miwili? Unapata, lakini hatuna uchungu. Nani atakayetufanyia? Nani? Mzungu. Wazungu walishabadilika siku hizi, wazungu ni filimaso. Makanisa wamebadilisha, yamekuwa misikiti, wanaabudu shetani. Sisi tuliopata neema hatuna uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anataka kuomba hela, ama niombe hela za keyboard ni ngoja niache. Tufunike macho. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Wewe ni Mungu mwenye uweza, mwenye fadhili na rehema. Umesema ya kuwa kwamba tutakula kwa jasho na tukiwa na machungu, tutafanya kazi kwa uchungu.
Tusaidie kutupa hiyo neema Bwana ya kutupa moyo wenye maumivu ya ndani ndani ya huduma yako, yale machungu ya kishetani na machungu ya kuona watu wakiendelea tunakasirika, tunayakataa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Acha ukatupe ule uchungu wako wa kuifanya kazi yako, ule wivu wa kimungu wa ndani ya mioyo yetu Bwana, tufungulie ili Bwana tukapate kukuona na Bwana ukapate kujidhihirisha katikati yetu. Asante kwa sababu Mungu unatosha. Ni kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Kiongozi wa ibada.